Yeah. Mpaka ile ishakuja ile leo. Nakumbuka hapo Tondoroni tu hapo. Kuja kakana na mimi nikiwemo mmoja kati ya wananchi.
Sasa inatakiwa muone huyu hapo. Huyu hapo.
Ah, itafika. Itafika Tondoroni tu hapo. Itafika. Kwa hiyo mwisho wa siku hayo mambo yapo na nini. Sasa wakazi wa Morogoro, katika kijiji cha Kikundi huko wilayani Morogoro mkoani Morogoro wamemwomba Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama vipi aweze kuingilia kati katika eneo ambalo kuna mwekezaji amekuja amesema kwamba ile eneo bwana la kwake ambaye ni Uluguru Corporation ambaye ndo anadai ndo eneo la mwekezaji. Sasa hawa wananchi wameyazungumza hayo mbele ya Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mama Samia, kama unalijua Mama Samia, tunakuomba sisi wanawake wenzako tunanyanyasika wakati nchi hii ni ya kwetu. Kwa nini Watanzania wengine waishi maisha ya amani, waishi maisha ya raha? Huyu diwani hatufai, kamishina hatufai. Tumepeleka malalamiko hadi kwa kamishina, kamishina kakimbia, katuachia ofisi. Jamani.
Tunaumia, tuna familia. Hivi tuibe? Tufanye nini? Mheshimiwa, tufanye nini? Tufikie kuwakaba watu tuwaue? Sisi tunaishi kwa ajili ya mashamba, tunalima, tunateseka. Hebu angalia watu kama hao wanyonge. Siku moja nimekuja nimekuta mama wamemchomea moto huyu. Mimi nimebahatika, nimesubuka, nimejitahidi kumzimia moto huyu mlemavu. Sasa kama yeye ni mwekezaji, hebu angalia hali ya hapa ilivyo. Yeye si mkulima, angalia hali kweli, analima. Hiyo miembe unayoiona wamepanda watu wazee wetu nyuma, na yeye ndio anavamia msitu huko kule. Basi tumwambie anaenda kwenye msitu kule, hataki, anataka huko kwenye jamii. Hebu mheshimiwa, mimi nikuombe, hebu fikisha, kamwambie rais basi atuonee huruma. Kama tunabembelezwa kupiga kura, inakuwaje kwenye haki zetu tunanyimwa? Ninashindwa kuelewa hii serikali.
Ukigusa huko utatolewa mbio, ukifanyaje utafanya hivi. Lakini sisi tunachoomba ni tupate ardhi yetu ili tusaidie. Sasa mtu kama mimi hapa ambaye nimezaliwa hapa, babangu kazaliwa hapa, kila kitu kiko hapa, ukiniambia nihame naenda wapi?
82, 83, 85 serikali ya kijiji cha Kikundi haikutaka kuitisha mkutano mkuu wa kijiji. Wamekaa wamewapa shamba Uluguru Terrace Corporation kwa muda wa miaka 32, 33.
Haya, umepata kuwasikia tokea mwaka 82 mwaka 2024, miaka 40 inakaribia mjomba.
Somo chetu.
40 hiyo sasa pata picha. Na bado wanalia. Sasa katika wakati wakizungumza hapo, hao ni wakazi wa kijiji cha Kikundi huko wilayani Morogoro mkoani Morogoro, na wamemwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba jamani, na sisi basi tuishi kwa furaha, mambo yasiwe hivyo.
Kweli.
Umenielewa? Unaona wanazungumza kwa uchungu kweli kweli. Mtu anakuambia baba yake kazaliwa hapo, babu yake kamkutia hapo. Mwekezaji.
Mwekezaji kapewa eneo, si ndio?
Sasa wanaambia sasa mwekezaji, anambia kule kuna poli. Sasa uende kwenye wananchi wanasema wewe unataka kuwekeza. Uende kwenye lile poli kule. Anasema yeye anataka huku huku ambapo tayari kuko safi, yani watu washaendeleza na nini.
Kuko safi. Sasa aliyompa eneo mwekezaji ni nani?
Tokea mwaka 82 sasa.
Kapewa mwekezaji? Asijaelewa.
Tokea mwaka 82 ndio mwekezaji, kwa sababu kwa mujibu wa moja kati ya mwanakijiji akizungumza, kwa miaka 35 alishapewa, yani hilo eneo tokea mwaka 82 huko.
Mwekezaji kapewa.
Kwa miaka 35 katika ile eneo. Kwa anatakiwa pale uondoke.
Na wananchi wako pale kwa muda mrefu vile vile. Toka hawajazaliwa, wengine hawajazaliwa.
Mababu wengine sasa mtu anakuambia mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, sasa hivi mtu ana miaka sijui 30. Sasa ananiambia ende hapa kati ndo ondoka hivyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri,
Alizungumza.
Wale ambao kwanza tulitambue shamba na kufufua mipaka yake, na kwa utaratibu, sababu shamba lina hati, tuseme wale wote walioko ndani ya hati ni wavamizi kwa hoja zozote zile walizonazo. Baada ya hapo, mwananchi yeyote anayeona hana pa kurudi, maana kuna wengine wamesema kule Lukonde wana maeneo, anayeona hana pa kurudi awasiliane na uongozi wa kijiji, awasiliane na mkuu wa wilaya au eneo. Mkuu wa wilaya atamwambia mimi kwenye wilaya yangu kwenye eneo hili, labda na eneo lingine, na uwezo wa kupatia eneo kiasi kadhaa kwa ajili ya kuendesha shughuli zako, kwa sababu mimi nikuja Morogoro leo siku ya pili, sijapewa sentimita moja ya eneo. Mkuu wa wilaya huyu hapa, nilikuwa na mkuu wa wilaya Kilombero jana, nilikuwa na mkuu wa wilaya ya Mvomero, mimi sijapewa eneo.
Na wako Watanzania wengi nchi nzima hii hawajapewa eneo lolote na serikali, wako kwenye vijiji vyao na maeneo yao ya mirathi, wanaendelea shughuli zao. Kwa katika sisi hapa kaya 181, yule ambaye anajiona kwamba kule kijijini hana pa kwenda, Mama Sanga hataki kurudi huko kwao, anakumbuka kwa mzee wake aliyomkarimu hapa, aandike barua ya maombi. Akiomba mkuu wa wilaya utashughulikia kwa mamlaka ulionayo, alafu utawapatia kila mtu. Na kwa bahati mbaya sana ni wasihi, masuala ya ardhi ni bora upambane na nafsi yako mwenyewe. Haya kuleta kamati, mtachanga pesa, mtafungua kesi huku, mtashindwa huku, mtakuwa na safari za Dodoma. Haya leo niko hapo Morogoro, alikuja Dodoma ataniona. Si gharama tayari hiyo. Na mimi tokea niteuliwe nimeomba sana Watanzania, mningoje, nitakuja mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji. Ndio kazi inayotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha tunahudumia Watanzania.
Kazungumza vizuri kwamba haya mambo ya ardhi pambana na wewe mwenyewe. Mambo kuchangishana hivi mumfuate sio. Yeye yuko Morogoro, ukienda Dodoma utampata. Anza katoka Morogoro hapa akaenda Katavi.
Kweli.
Utampata.
Ngumu.
Atapita mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji.
Subiri huko huko ulipo.
Basi na mimi nitamsubiri. Nitamsubiri huko kwangu.
Si alikuwa hapo juzi hapa.
Wapi?
Hapa mjini.
Sasa si ratiba zake kwamba bana sasa labda nitapita mkoa wa Pwani, nitatoka hapa nitapita sijui wapi.
Kwa hiyo mkoa wa Pwani hajapita bado.
Sina uhakika kwenye ratiba zake. Kama atapita labda huko akipita, basi na mimi namsubiri vizuri.
Unajua bana, asikwambie mtu. Uvamizi upo kila mkoa.
Oh.
Yani uvamizi upo kila mkoa.
ndio
Na uvamizi unajua kuna watu wanapewa maeneo. Juzi nafikiri niliongelea kuhusiana na hii.
Ndio.
Yaani unapewa eneo ujihifadhi kwa muda, alafu eneo langu nikilihitaji itabidi ukae pembeni.
Upishe.
Sasa pale
hapo ndio picha inapoanzia.